Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya Tanzania ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yaitisha Cape Verde. Mzizi wa fitna kukatwa leo usiku. Mzizi wa fitna kukatwa leo usiku. Ni Taifa Stars wakati anapambana na Cape Verde huko huko Cape Verde. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo avunja mazoezi Simba. Ni baada ya kuenea kwa taarifa za kutekwa kwa mwekezaji wa Simba Sports Club Mo Dewji ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania. Simba wameamua kusitisha mazoezi kwa muda. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaenda Zenji kumwaga Cannavaro. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema dua zote kwa Stars. Amonike asema wachezaji na benchi la ufundi wako tayari na mapambano. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kumwaga Cannavaro Zanzibar kesho. Na habari nyingine katika gazeti la Nipashe Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 10 2018 nasema Madrid yatangaza kumwania Sterling. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ni mtikisiko, wadau wa michezo sanaa wastushwa Mo kutekwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars mbele kwa mbele. Ni gazeti la Mtanzania. Na katika upande wa burudani, Lulu asema changamoto zimenifunza. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mtanzania tarehe 12 mwezi wa 10 2018. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema rekodi ya Taifa Stars versus Cape Verde kuibeba leo. Mwili wa Pochettino kuagwa Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ambokile aanza kuhusishwa na Simba. Yule mfungaji anayeongoza katika ligi kuu Tanzania bara kwa sasa Eliud Ambokile kutoka katika timu ya Mbeya City, sasa ameanza kuhusishwa na klabu ya Simba. Kuwa huenda Simba sasa wakamsajili, lakini sasa Simba wanao wafungaji wengi sana na wengine hadi sasa hawatumiki sasa sawa sawa vile inavyopaswa kwa sababu wanakalia benchi. Hapo wakina Kaheza, yupo Adam Salamba, ukiachana na wale ambao wanaonekana mara kwa mara kama kina John Bocco, Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Okwi. Habari nyingine katika gazeti katika upande wa burudani nasema chanzo cha Cardi B kumvamia Nicki Minaj hiki hapa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe linasema maswali magumu Mo Dewji kutekwa. Na gazeti jingine ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa kabisa inasema kimewaka, Neymar Rabiot wasichonganisha Barcelona na PSG. Na habari nyingine katika gazeti nasema kitasa mahiri Italia atakiwa Chelsea, Pogba akiri kushuka kiwango. Na habari nyingine nasema kocha Monaco atimuliwa Henry anukia. Na habari nyingine katika gazeti nasema uwanja wa Spurs mpaka Krismasi, wakati Manchester United yamtaka Jordi Alba. Hii ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele nasema mshtuko, Mo Dewji atekwa kimafia da, wachezaji viongozi Simba wapagawa, Manara asema. Basi kujua alichokisema ni gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yamlilia Mo Dewji. Ni habari ambayo imeweza kushtua sana ya kutekwa kwa Mo Dewji ambaye ni mwekezaji na mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, ambapo ameweza kusababisha taharuki ndani ya jiji la Dar es Salaam baada ya kutekwa kwake. Na gazeti Champion katika ukurasa wa mbele, katika ukurasa wa mwisho ni pamoja na habari kubwa nasema watekaji wa Mo ni balaa, msako wa nguvu wafanyika. Yanga watuma salamu za pole Msimbazi, shuleni wabunge wanasoka wapiga maombi, haijawahi kutokea Simba wasitisha mazoezi. Na ulinzi waimarishwa nyumbani kwake Mo Dewji. Na habari nyingine katika gazeti nasema kidole cha mwisho cha mponza Mourinho. Skendo ya kubaka ya mpasua kichwa Ronaldo. Ni skendo ambayo hadi sasa inaendelea kumkabili mchezaji wa Juventus Turin. Huo sio mwingine bali ni Cristiano Ronaldo. Sasa inaendelea kumsumbua, anasema skendo ya kubaka inampasua kichwa Ronaldo. Gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mo alijua atatekwa. Siri yafichuka, watekaji uraia wao ni utata. Maswali 10 tata dereva wake atajwa. Na wazee Simba wapata hofu wafunguka. Wachezaji Simba Sports Club wapagawa. Mzungu aomba kuichezea Yanga Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Yanga yasema Ajibu yupo sokoni, Simba njooni. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema taharuki kutekwa Mo Dewji, nchi yatikisika, Try Again atoa neno. Na habari nyingine nasema Zahera afichua mapya ya Ajibu, asimulia mambo ya ajabu anayofanya nyota huyo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Paul Pogba akiri kushuka kiwango Man United. Messi ndipo hapa ndipo Messi anapomtoa jasho Ronaldo. Wapi hapo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Na taharuki kutekwa kwa Mo Dewji, basi nunua gazeti lako ili kufahamu kichwa jidi zaidi ndani ya gazeti hili la Bingwa siku ya leo Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 10 2018. Na habari nyingine nasema Stars piga hao Cape Verde. Masud Juma amtesa Mbelgiji Simba. Anamtesa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi gazeti la Bingwa la Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 10 2018. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mshtuko, Mo Dewji atekwa kimafia da. Wachezaji viongozi Simba wapagawa. Manara asema kama tulivyokuambia hapa, basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi alichokisema huyo Manara. Na katika upande wa mwisho wa gazeti hili tunapambwa na habari kubwa inayosema aibu, kumbe mchawi wa Zidane ni Bale. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwamba nini alichokifanya Bale mpaka Zidane akaamua kuondoka ndani ya Real Madrid, na sasa anawania ama anatajatajwa kuziba nafasi ya Mourinho endapo Mourinho atatimuliwa ndani ya Manchester United. Na habari nyingine katika gazeti la tetesi za mastaa majuu ukurasa wa 7, Unai Emery Pochettino wamsaka vibaya Bailly. Na gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambapo kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, magazeti kila siku katika kurasa zile za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, kwani tutakuwa tunapita na mengi sana kama bado hujafanya hivyo. Asante sana, Ijumaa njema.